Leo katika habari za kimataifa ni huko nchini Marekani ambapo Rais Donald Trump amelishukia shirika la afya duniani WHO na kulilaumu kwa kuegemea upande wa China. Trump amesema asasi hiyo ya kimataifa ilishirikiana na China kuficha ukweli. Rais wa Marekani Trump ametishia kulikatia fedha shirika la afya duniani WHO kwa sababu amesema shirika hilo halikutilia maanani kwa namna ilivyopasa hatari ya maambukizi ya virusi vya korona. Trump amelilaumu shirika hilo kwa kuegemea zaidi upande wa China. Rais huyo wa Marekani amedai kwamba asasi hiyo ya kimataifa ilishirikiana na China katika miezi kadhaa iliyopita kupuuza hatari ya maambukizi ya virusi vya korona. Akitoa taarifa juu ya hali ya maambukizi hayo nchini Marekani, Trump amepuuza umuhimu wa taarifa ya mashauri ya mwandamizi iliyotolewa mapema mwaka huu kutahadharisha juu ya uwezekano wa kulipuka kwa maambukizi hayo. Rais huyo amedai kwamba hakuona faida yoyote ya taarifa hiyo. Badala yake, rais huyo wa Marekani amelishukia shirika la afya duniani WHO na kulitishia kulikatia fedha. Trump amesema asasi hiyo inategemea sana upande wa China kuhusu mkakati wake wa kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Amedai kwamba shirika la WHO limeshirikiana na China katika juhudi za nchi hiyo za kupunguza hatari ya mlipuko wa maambukizi hayo. Rais Trump amesema shirika hilo limeisifu China ingawa pana sababu ya kuwa mashaka juu ya idadi rasmi iliyotolewa na serikali ya China juu ya vifo vilivyotokana na maambukizi ya virusi vya korona. Trump ameendelea kusema kwamba WHO ilipaswa kujua juu ya hayo tangu aingie madarakani. Rais Trump amekuwa anayatilia mashaka mashirika ya kimataifa na kwa mara kwa mara amekuwa analibeza shirika hilo la afya. Katika bajeti ya mwezi Februari, utawala wa Trump ulipendekeza kupunguza mchango wa fedha wa Marekani kwa shirika hilo la WHO kutoka dola milioni 122.6 hadi dola milioni 59.9. Shirika hilo la kimataifa lilitangaza mlipuko wa maambukizi ya virusi vya korona kuwa hatari kwa afya ya binadamu wote tarehe 30 mwezi Januari, takriban mwezi mmoja kabla ya rais wa Marekani kusema kwenye Twitter yake kwamba maambukizi ya virusi vya korona yalikuwa yamethibitiwa nchini Marekani. Mpaka sasa watu zaidi ya 12,000 wameshakufa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona nchini Marekani, na wataalamu wa masuala ya afya wamesema idadi ya vifo inatarajiwa kuongezeka wiki hii nchini Marekani. Rais Trump ameendelea kutetea njia alizotumia katika juhudi za kupambana na maambukizi ya virusi vya korona na ameendelea kupuuzia taarifa ya tahadhari iliyotolewa na mshauri mwandamizi Peter Navarro juu ya uwezekano wa kulipuka kwa maambukizi ya korona. Mshauri huyo alitanabahisha kuwa mlipuko wa maambukizi hayo utaigharimu Marekani mabilioni ya fedha na vifo vya Wamarekani wengi. Hata hivyo, Trump amesema kwamba ingelikuwa mapema mno kuchukua hatua na kwamba hakutaka kuwatia watu wasiwasi. Habari kimataifa, hii ni Matiya TV nami ni Yasinta Lisu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.